Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Bingwa GNA.
Maji safi eh?
Oh, tulikuwa tunasema story ya penye ilikuwa imesimamia. Kulikuwa na hiyo tape ya Blaque Swahili ya kwanza hiyo. Ilikuwa inafaa ku happen back in the day.
Yeah.
Hiyo ilikuwa 20.
Actually hata kuna lot of singles zina span kutoka 2012, I think.
Yeah.
Singles tu ziko tu somewhere.
So ulikuwa una explain venye competition ilikuwa counterproductive.
Hey, ilikuwa stiff. Kuna swali acha hata kurap.
Kina Metaphor, man.
Msange kudis mpaka kwa ngoma yako.
Yeah. Ili happen, man.
Watu walikuwa na battle for beats.
Watu wana battle for beats, watu wanatakiana kwa freestyles, man.
Like friendly. Friendly zile.
Actually ilikuwa very brutal, man.
Yani inamaanisha yani haikuwa personal.
Na immature.
Yeah, kuna watu walikuwa na take personal.
Oh, okay.
Juu unajua hata
Yeah, but unarudi una grow, maze. Maze kawe ni cry baby kwa hii industry, man. Watu wamekuwa sensitive. Yeah, but though huwezi nini, man. Huwezi sema chochote saizi bila kusema just joking hapo mwisho.
No home.
Yeah, no home.
Disclaimer, man. Yeah.
Lazima uji-explain yani.
Others would end up to hurt a lot of people. So,
Yeah, man, no.
Hiyo ilikuwa 20
12.
2012.
yeah.
Only like 7 years ago.
2011. Actually ilikuwa 2011 juu 2012 eh. 2012 ndio ilikuwa kama awakening ya lyricism yetu yani.
Alafu watu wakaanza kufanya solo projects pia 2012. I think Limit Genetic 2010 kwa battle Players Theatre. Metaphor alibattle Mifi. Nilikuwa nimekuja na Mifi
Yeah.
competition fulani ya rap. Mi nika battle Genetic. So
But then Romi hiyo time alikuwa battle MC. Ni crazy, man.
Sasa amekuwa mhubiri.
Hizi vitu zote weird nasema alikuwa akisema.
Bado una battle Romi?
hapana, siku hizi mi poultry farmer, man.
Poultry farmer. Unaunganisha na utenganishi tena.
Unganisha. Okay, ni I think ni kutap tu kwa zone.
Ulikuwa hungry basically hiyo time.
Si ati haezi hiyo
Hanga iko bado juu
Yani nasema tu yani ile hunger ilikuwa hiyo time ilikuwa predatory in nature.
nikikuja Nax sikuwa najua anybody, man. Juu vile tulimalizia hiyo battle rap and then Mifi akabeba trophy ya the best performer, alafu tukaenda ku battle backstage, hivyo ndo tulimit 1183.
the best, man.
The next time nikikuja, nilikuja peke yangu. So I really had to make a name for myself. So ilikuwa an act of courage to kusema whatever.
Ama leap of faith.
Yeah, so commit level, kubump my beats nini. So vile nilinote lyricism yangu na Genetic nika ilikuwa intriguing tu vile anaandika nini. So hiyo ilikuwa prompt ya kuanza kuwork pamoja. And then ilikuwanga you ama Orange.
You.
Yeah, tulikuwa for conference for, tulikuwa tuna call and then una freestyle ukifikiria maybe una freestyle ya Genetic peke yake, unasikia Level ametokea out of nowhere.
Conference calls, man. Yeah, hiyo ilikuwa kwanza hiyo time Shahidi alikuwa Nokia Don't Break the Beat.
Yeah, ilikuwa crazy.
Yeah, hapo ndiye alikuwa akijisharpen, man.
Tulikuwa tuna spa. Conferencing ilikuwa kama rope skipping yani. Ukimiss chance yako ya kuingia, lazima tu utasikia msee mwingine ameingia na verse. Juu kulikuwa na wasee wengi. Kina
Na wase wengi wako wapi sasa hivi?
Oh, man.
watu wako, people are working. Kwa Antidote kuna features kadhaa. So ni interesting pia kuna utati wase pia wako.
Ni mlichukua direction gani na hiyo project? Antidote. Mlikuwa na anything specific mlikuwa mnatry kuachieve na hiyo project? Ama mlikuwa tu mnaifanya tu, mliifanya tu yani without.
One thing bado kwangu concept ya the idea that bado watu si wanaweza spar lyrically ni kitu intriguing kwangu. So after hizo miaka mingi za kuexplore lyricism, I think tumegain experience na hii ni ka body of work tumecapture tu out of kuspar back and forth, kubring people on board. Rhyme Freak ako kwa project.
Rhyme Freak ni nani?
Ni
New generation ya 1183 yani. Hiyo the next generation sasa.
So nyinyi ni kuretire, mna retire. Ama ni new blood tu?
Basically hii time mazee tunaenjoy tu retirement yetu. Hizi vitu tunafanya tu.
Mna enjoy
Yeah, hizi ni ka pension man.
retirement with benefits.
Yeah.
Romi hujaongea. Una agree?
Na nakubali juu hii kitu ni sportsmanship tu.
Yeah.
Rap, sportsmanship, sioni tofauti. Na feel the fun ilikuwa iliondolewa out of it. Like watu walifika mahali wakaanza kuitake too seriously.
Yeah.
Kivipi?
As in unaanza, watu wameanza kufikiria sana kabla ufanye project, lazima ukuwe na reason ndio ufanye project.
Chukua vitu personal.
I think
Hauoni kaa hiyo ina benefit audience nowadays?
iko na benefits zake, lakini sahi angalia kwa situation yenye watu wako, I don't think watu wana benefit much.
Imedeprive watu. Imedeprive more than imebenefit.
Yes.
Mi basically mazee kitu naweza sema about music. Kwanza hizi recent years ni crazy yani, ndo hata nilitake a step back man. Juu unajua mi okese kwa ubaya man, na wa encourage tuendelee kudu, but watu wote walikuwa wakinisikiza somehow waligeuka kuwa rappers.
So watu walikuwa wanakusikiza walitana kwa MCs.
Yeah. Yeah, a lot of them man ni MCs. So kuna lot of MCs man, kwanza underground. Underground.
In quotes.
Yeah. Yenye ni state of mind tu bado na insist.
It's not an actual place. Mwalimu Jini.
Yeah, na feel watu waendelee kufanya project na
Projects.
hii tuna toss, hii ni grenade tuna toss just because we can.
Actually hii kitu ni hii ni kama tip of the iceberg man.
Flex.
Juu tunapanga some crazy stuff ya kufuata.
Yeah.
Saizi ndo tulikuwa tuna test ama hii chemistry inaweza work. So tutaka saizi ndo tumekaa man. By the time hata May inaisha tutakuwa tumemaliza kuchora.
Kuna ingine tena inakuja.
Actually hii project haikuandikwa ati tulikaa tukaiandika. Tulikuwa tunakuja mzaa na craft hiyo like on an instant, kama hiyo antidote wasee waliandika hapa. Hiyo yeah.
On the spot, on the spot.
On the spot, on the spot, yeah.
Rhyme Freak niliwatch akiandika verses zake hapa, kusikiza beat anaandika. Kalimani aliandika 24 32 bars.
Yeah. Yeah, akina Rain mazee.
Yeah.
So alichora verse hapa mazee on an instant man.
Spur of the moment studios,
Zilikuwa spur of the moment most of the project.
Kweli.
but it's a solid project.
Tracks ngapi? Ama mja conclude? But then ni mixtape, ni EP, ni album.
Tunataka ni project, yeah, ni project.
Ama mnaita tu project?
Hatuwezi define man juu as per now man, si kwa blunder but unaona hata Kuna events zingine zimefanyika in the past, unapata hata mzee ako kwa mixtape category ameshinda album.
Hiyo ni interesting sana. Niliona hiyo kitu kwa Uncut Hip Hop Awards.
Yeah, man.
Eh?
So hii itakuwa tu project
Romi, ulikuwa nominated for album ama mixtape?
Nilikuwa kwa category ya mixtape stroke EP of the year. Album ikashinda
Album ikashinda?
hiyo category.
category ya mixtape.
Album of the year, mixtape ilishinda kwa hiyo category album of the year.
Mixtape ndio ilishinda category ya album of the year.
Yeah.
Ilikuwa mixtape ya nani?
I think Wakadinali, hiyo project ya ndani ya Cockpit ilikuwa mixtape.
Oh, yeah.
Ilishinda album of the year. So
Interesting. Na albums of the year zilikuwa gani kwa hiyo list?
yeah. Naweza kumbuka
Na ilikuwa HR alikuwa huko ndani?
album
Ama HR alikuwa na mixtape pia?
yake ilikuwa album, yeye ndo alishinda mixtape stroke.
Ka alikuwa ndani
Kalamoto.
Kalamoto.
Vioxy akwa.
Uh-uh. So ni project.
Ni project.
Acha sema ni project.
Yeah, nyi ndo mtaamua mnaiweka wapi.
Juu tulifanya fungu la kumi ikiwa mixtape. Kulingana na watu imegeuka ikakuwa album, so wacha tu.
Interesting.
Et de les mettre en tas.